Elimu bado ni mwanafunzi. Maswala mengine ya akhi, mkiniuliza mtanipa kazi sana, kama hayo kuniuliza jana mmeulizwa kuhusu Balqisi, kesho mwingine aje niulize sijui nani. Masala kama haya yataka bahth, yataka maelezo, tuelezee nini yataka, mnahitaje mtwalaa, marudio. Kwa hiyo angaliani masala mapesi mapesi ya kuhusu mambo ya swala. Haya ndo professional yangu, itakuwa kazi rahisi, lakini uje uniulize aya hii imesema nini, mbona aya hii imesema kadhaa, utanipa kazi. Na kuna masala mengine, poleni, sikatazi muulize, lakini kuna masala mengine hata ukayajua hayana natija. Kujua si vibaya, lakini natija ya kujua, mathalan si vibaya ujue tungu aliozungumza Nabii Allah Suleimani, mwanamume au mwanamke, lakini ndio ukijua utamzengelea mwenzake. Au tungule manchi gani, nenda migration ndio wajuao. Umenifahamu? Kuna masala mengine si vibaya kuyajua, lakini jiulize umeongeza elimu kiasi gani? Mti wa Nabii Allah Musa, si tunajua Nabii Allah Musa alikuwa na fimbo, ile fimbo yenyewe ilikuwa ni mkilifi, ilikuwa ni mwembe. Hasa sasa ukijua na wewe ndio unaanza kupanda. Umeona? Yaani kuna masala mengine wewe kuyajua si vibaya, lakini uje wewe utaka kumsumbua shekhe kwa masala kama hayo. Umenifahamu? Au bahari alipopiga wale samaki walienda wapi? Sasa huyu bwana jana ametuulizia kuhusu Balqis. Sawa? Huko sijui hata kuzengea mke aitwa Balqisi na yeye au ameoa mke ankula Balqisi. Hakuna neno, mimi napenda kufanisha tu. Wewe uliza, hakuna tatizo. Mimi nimesema tu, lakini Balqisi maadamu huyu ametajwa ndani ya Qur'ani, ingawa hakutajwa kama hivi Balqisi, lakini alikitambulikana kama Malikatu Balqis, na babake ndio alikuwa mfalme wa Saba. Saba ni sehemu katika Yaman, iko Maarib, na babake alikiitwa Hadhad bin Sharahbil, sio Hudhud, Hadhad bin Sharahbil. Na kuna maelezo lakini wameyakataa wengine, wasema kwamba mamake alikuwa ni jini, lakini haikubaliki. Haikubaliki, wanazuoni wameikataa hili kwa sababu haikubaliki kwamba mwanadamu aweza kuzaa na jini na jini aweza kuzaa na mwanadamu. Na katika ambao hawakubali kwamba ni Imam Shafi. Imam Shafi asema kwanza haifai mtu kuoa jini wala mtu kuolewa na jini. Na dalili katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, Mungu ametuumbia kutokamana na nafsi zetu sisi wenyewe. Binadamu kutoka, ameumbiwa mke kutokamana na binadamu, azwaja wake wameumbiwa waume kutoka kwenye nafsi zao, na sisi tumeumbiwa wake kutoka kwenye nafsi zetu. Kwa hiyo mimi sifai kuoa jini wala jini hafai kuoa binti yangu wala ukhti yangu, na akazenge jini mwenzake huko. Balqis huyo aliishi katika mji wa Saba, na leo hii Saba yajulikana kama Maarib. Ni mji mimi nimekwenda sana, manake ndio ilikuwa njia yetu tukitoka Hadhramuti kwenda Sanaa lazima tupite Maarib. Na ulikuwa ukiingia msikitini baba, si kama kule Bajunini ukiingia bakora tele, hapa ukiingia ni AK47 basi, na ni starehe. Hawakubeba kwamba wanazita, ndo yani kama wazee wa kwetu kutembea na simbo, na wao tembea na AK47 na magazini tele. Sengine uyeka kaigeuza na mnamwambia hey, bosi hata kile kibla pia nayo. Mara umesujudu baba, imefyatuka homo homo ndani. Marib, mji waitwa Marib, ni mji nimeupita sana sana, huona yao mpaka iko sehemu ile athari ya kuoneshwa ya huyo aliyokuweko Malik Saba. Huyu mwanamke babake alipokurubia kufa Akasema mimi nimeishi na wanaume sana, lakini kiwa mtaniruhusu, mimi naona mtoto wangu astahiki kushikilia ufalume wangu. Kwa ile akili ya abkaria alonayo, akamsifu ule binti yake kisawasawa, mpaka ile kabineti yake yote ikakubali, ikasema sawa sawa, hata sisi. Akamwambia mutaamini huu upelekeshaji wangu nyinyi mliovutia ni ushauri wa kutoka kwa binti yangu. Basi ndo afaa. Sawa, bismillah, apewe. Akapewa. Huyu mwanamke Taurati imemwelezea na Qur'ani imemwelezea. Katika Taurati amesifiwa kwa Malikatu Saba au Malikatu Temna au Malikatul Junub. Na huyu yaelezewa kwamba yeye alikwenda kumtembelea Nabii Allah Suleiman na akampelekea zawadi kubwa sana. Yeye huyu mwanamke alijua kuna Nabii Allah Suleiman, akaenda akampelekea zawadi kubwa kama namna Qur'ani inavyotuelezea kwa ulimi wa Hudhud kutoka na Nabii Allah Suleiman, wajituka min sabain binabain yaqin. Akaelezea katika Suratun Namli, aelezeaje Suratun Namli? Inni wajadtu. Naam, ngoja nitafungua mimi mwenyewe. Huyu Hudhud alimwambia Nabii Allah Suleiman, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun, mimi naona mwanamke amewatawala. Wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu, hakuna kitu hana mwanamke huyu. Walaha arshun adhim, na ana arshi kubwa sana, yani stage yake, kile kiti chake, arshi ni kiti anachokalia. Angalia Mwenyezi Mungu jamanini, kuna baadhi ya watu, kuna Waarabu wakisifu kitu huita arshi. Mtu anasema kufru le, mwenye arshi ni Mungu tu. Hii ni Qur'ani, usiniulize rawahu nani. Mwenyezi Mungu aelezea mwanamke, tena mwanamke mwenyewe hata hamkubali Mungu. Hudhud amwelezea Nabii Allahi Suleiman, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, nimemkuta kuna mwanamke anawamiliki, amewatawala. Wa utiyat min kulli shay'in, amepewa kila kitu. Angalia uzuri, hakusema anacho kila kitu, amepewa. Hudhud aeleza uzuri tena, si tu walaha arshun, si angenena walaha arsh, na yeye ana arshi, ingawa tukasema arshi tu. Arshun adhim, ana arshi kubwa. Haya, wajadtuha wa qaumaha, hiyo arshi aliyoipata kazi yake ufanya nini? Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna la ilaha illa Allah. Mtu alokuwa na arshi husujudia yua, humsujudia Mungu. Subhanallah. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum ani sabili, shaitani akawapondoa na ndia ya kisawasawa. Fahum la yahtadun, itakiwao alla yasjudu. Kwa nini wasimsujudie Mwenyezi Mungu? Alladhi yukhrijul khab'a fi samawati wal ard, kila kilofichika mbinguni na ardhini. Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, naye ni nani? Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Nabii Allah Suleimani hakushindana, akamwambia maelezo ni haya. Qala sanandhur asadaqta am kunta, haya maelezo amenielezea, hata na mimi nitafanya uchunguzi wangu, na hii ndio itakiwavyo. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? In ja'akum fasiqun, sio muhuni. Mtu amekuletea habari, ilikuwaje akaipata huyu? Hata shekhe, shekhe bwana, ndio shekhe, lakini habari hii umeitoa wapi wewe? Mungu hajasema in ja'akum fasiqun, maana yake akiwajia nyinyi gangster, akiwajia nyinyi junkie, akiwajia nyinyi muhuni, akiwajia anayekujia habari hii ameipataje? Pataje? Ndio maana yake.
Mimi nakuamini baba, mimi nakuamini ammi, mimi nakuamini shemeji, mimi nakuamini bamkwe, lakini hebu hii habari umeitoa toa ilikuwaje mpaka ikakufikia wewe? Habari wajua, mimi ustadhi nikikuelezea mambo ya ualimu ya madrasa utaniamini kwamba niko katika nyanja za ualimu, lakini mimi nikwambie bwana, umesikia bwana mwanasiasa fulani maana ya kutoka ni kadhaa kadhaa kadhaa, hapo kwa hapo. Ehe, umeipata vipi habari? Wewe mambo yako kutoa darasa msikitini, habari hizo ulizitoa wewe? Ndipo hapo Mungu atuambia hapo, injaakum fasiqun, yani fasiqun binaba'in. Huyu kwa habari hii ni aitwa fasik. Nini fasik? Manake si yake, haimuhusu yeye, si professional yake. Sasa litakiwalo fatabayanu, taka uhakika ni kweli haya maelezo anaoeleza. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala fatusbihu, natija ukuamini amini kila uletewalo. Ali Mansur, umesikia kadhaa kadhaa, ule ni mtu mbaya sana. Baadaye usikie sivyo kamwe. Fatusbihu ala ma miskini, mmemtukana bure. Ala ma faaltum nadimin, wajuta. Lakini majuto ni juku, hayana faida tena. Lakini ungeulizia bwana, bwana kama uniamini basi, sikuamini, sikuamini. Qur'ani imetaka tutumie njia hii. Qur'ani imetaka tutumie njia hii kwa sababu tuepukane na majuto. Sasa angalia Nabii Allah Suleiman amwambia sanandhuru asadakta am kunta min alkadhibin, ni kweli huyu ana arshi, ni kweli huyu amepewa kila kitu. Utaangalia kwa kutumia njia gani? Idhhab bikitabi hadha, mpelekee barua yangu hii. Faalqih ilayhim, we mtupie tu bas. Thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un, kisha ondoka, angalia watakuja watarudi na majibu gani. We mbwagie tu, usikae ukasubiria, bwaga ndoo zako, angalia sasa natija yake hii barua italeta natija gani, italeta matokeo gani? Hudhud huyu akamshereheshea bwana Nabii Allah Suleiman, alipompelekea hii barua, alipoitukua akaipeleka, akamtupia Bilqisi kwenye mapaja. Hudhud ni ndege, pa kwenye mapaja. Huyu Balkisi, huyu mwanamke alikuwa ni hodari. Alipoishika hii barua, kufungua tu akaiona ile barua imeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Balkisi qalat ya ayuhal malau, akawaita, jamaa, kabineti yangu, Zikiona watu hakuna mambo kupitisha, yeye tu peke yake. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, nimetoa kitabu kizuri, kitabu kitukufu, barua nzuri, barua tukufu. Wa innahu, na hiyo barua maandishi iliyoandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, maandishi ni haya: Bismillahir Rahmanir Rahim, alla ta'alu alayya wa atuni, hakuna mambo mengine. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, yatoka kwa Suleimani, lakini maandishi yaliyoandikwa bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Barua yatoka kwa Suleiman. Mwamjua Suleiman? Twamjua Suleiman. Suleimani barua hii hana maneno mawili tu, bismillahir rahmanir rahim, ndoni alla ta'alu alayya, musifanye kibri, musifanye gogi, musikatae, njoni muingie chini ya ufalume wangu. Sasa huyu mwanamke akasema yeye sasa waelezea barua imeeleza haya, sasa mimi nataka niwape maelezo yangu. Huyu akiwa ni mtume kweli kama anavyodai, sisi hatumuwezi, manake hakuna weza kupigana na mitume. Kwa nini? Nasema kwa sababu mitume wana nguvu ya nani? Yeye mwenyewe anakubali, akubali mitume wana nguvu ya Allah na hakuna weza kupambana na Allah. Fa inna Allaha la yughlab, Mungu hashindwi, hakuna wewe aliwahi kumshinda Mungu.
Walakin mimi nitakalofanya, saabathu ilayhi bihadiyatin, nitampelekea tena zawadi. Ikiwa ni mtu apenda dunia dunia, tamwambia bwana, pesa hizo mabilioni na mabilioni, tanyama kinya kipiga fujo, utaona watu wengi mayowe, kubali sisi haiendi, haitukuliwi, sijui nini, tutakufa. Kidarishwa kinya. Haya yako ndani ya Qur'ani jamanini. Wallahi mimi nawaambia hakuna kama, haitotokea kama Qur'ani. Haya yako ndani ya Qur'ani. Angalia Bilqis asemaje? Tampa sitampelekea zawadi. Ikiwa si mtu si wa Mungu tanyama kimya. Si yeye ametuambia sisi lazima tuunge chama chake, lazima tuingie kwenye nini chama chake. Kama huyu ni mtu wa Mungu, hata ukampelekea ngola na ngolala harudi nyuma. Lakini kama si mtu wa Mungu, ni mtu ataka nini? Dogo dogo tanyama kinya. Si utaona kuna watu sasa yao wasimama, taka kuwatetea, taka kukomboa, taka sijui nini. Yeye ndo atakayekwenda kuuza kisha, hata sikukomboa. Na kile kilobaki pia akiuze. Subhanallah. Jamani, ni Qur'ani. Haya maelezo yako ndani ya nini? Asema faba'athat ilayhi jawharatan adhima wa qalat lirrasul, akampa ule tume anayemtuma yeye, akamwambia mpelekee hii na mwambie hii yataka itumbuliwe, lakini bila kupasuliwa. Yeye atajua ni njia gani. Almuhimu akampelekea kitu muhimu sana. Nabii Allah Suleiman, ona huyu mwanamke asema, qalat ya ayuha almalau aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta, mimi siwezi kuamua lolote mpaka nyinyi mkubali. Angalia mwanamke mwenye akili huyo. Yeye ndo mfalume, si rais. Wajua tofauti ya mfalume na rais? Wajua tofauti? Rais ni mtu aliyofanya nini? Na kama umechaguliwa waweza kunini? Kutanguliwa. Tatizo hawa wachaguao na Kiswahili hawajui. Kama umeweza kuozeshwa waweza kuatishwa, lakini wewe hujui Kiswahili ndo kanena mimi sijui kuacha. Hata kuoa ulikuwa hujui, uliozeshwa na kuata, kama kuata hujui tutakuatisha. Na kama wewe tulikuchagua ujue twaweza kukufanya nini? Kukutangua. Lakini mfalme hachaguliwi. Maadamu hachaguliwi haiwezekani kufanya nini? Kutanguliwa. Lakini angalia, angalia wafalume wenye akili. Qalat ya ayuha almalau aftuni, nipeni fatwa, nipeni muongozo, nipeni maelekezo. Fi amri, katika hili jambo langu. Hii habari iliyoletea ya barua kwamba Suleiman asema lazima tuunge chama chake, lazima tukubali tuingie chini ya serikali yake. Ma kuntu qati'atan amran, mimi sikuwa ni mwenye kukata jambo mimi peke yangu, hata tashhadun, na nyinyi muwe pamoja na mimi. Uamuzi ukitoka umetoka, ni uamuzi wetu sote. Leo sisi utakuja utuambie tutafanya kadhaa na kadhaa na kadhaa, sisi tujue kwamba wewe umetuahidi kadhaa, kesho ndio ukajiamulia utakalo wewe bila kutushauri tena sisi. Si sawa, ni makosa. Ha? Sikia wanaume, angalia akili ya kike, akili ya kike jamani, tushauriane. Sikiza akili za kiume, sikia akili za kihuni hizi. Hizi ndo ziko kwenye mpaka leo zaendelea hizi. Nasemaje? Qalu nahnu ulu quwwatin, sisi tuna nguvu bwana. Wa ulu basin, tukipambana tunapambana kweli kweli, tukiamua hapa hakuingi mtu, hakuingi mtu, kutaruka mawe. Ha? Wa ulu basin shadidi, lakini yula huhuni wote, wal amru ilayk, wewe sasa amua. Lakini sisi tumekuelezea, sisi nguvu yetu ni kiasi, hatutofanya mpaka utuamrishe wewe. Na yeye Kwa kuwa huyu mwanamke ni mtu ana akili, mwanzo mwajua hao utakao kupambana nao ni watu gani? Ngoja niwaelezee. Qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Kawaida mataikun wakiingia kwenye miji huiharibu haribu ile miji. Miji wa tena sio ile. Na wewe angalia miji yetu, ndio kumekuwa na mageti ushinda Falastini. Kila mahala mageti. Ya nini mageti hayo? Humkimbia nani? Humuogopa nani? Miji yetu watu tusipotanabahi, kuna mitaa hawatoweza kwenda kuswali alfajiri. Nawaambia kweli, kuna mitaa itafikia hadi watu hatoweza kutoka kwenda kuswali, kwa sababu ukitoka mawili, vaa kitambi na fulana ya ndani basi, ngawa kikuvua ni hizo tu, lakini hata miwani watakwenda nayo. Na hawa nyati walioingia mwini wasipoangushwa wawili watatu, kutakuwa na hatari. Nena qalat innal muluka, mwajua nyinyi, mwajua habari hii kwamba wafalume, serikali zenye pawa, zama zenye nguvu, idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Badala sisi tulikuwa twaheshimika, tukikubali kuungana na wao tutabaki na heshima yetu ile ile, lakini tukikataa hatutotambulikana tena. Wakadhalika yafalun. Na mimi katika mipangilio yangu, wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalin, mimi nampelekea zawadi, ngojeni tutaangalia jawabu utakalokulipata lipi. Ikiwa huyu ni mtu apenda kula, ni watu wana tamaa, hawashibi, wanandaa, basi tanyama kinya. Na ndio utasikia mtu fulani hushtakiwa, mejepa mabilioni, kisha kesi hatoisiki. Ha? Yani mtu mejepa 5,000 imechunguzwa imeonekana, mejepa bilioni 5 hazionekana mpaka leo. Siwi hii bilioni 5 cheki wa kimoya huwa hakionekani, huweza kusitika. 5,000 haiwezekani kuandikwa kwenye cheki. Mtu jepa bilioni mabilioni na yasionekane. Ni haya maelezo sikia katika Qur'ani, wa inni mursilatun bihadiyati. Taangalia wata tumtumie cheki, si yeye asema lazima tukushtaki, ngoja tumtumie cheki tuangalie itashtakiwa tena. Fanadhiratun, taangalia bima yarji'ul mursalin, kile cheki kitaleta natija gani? Subhanallah, wallahi Qur'ani, akhi, Qur'ani haikuata ma farratna fil kitabi min shay, na hatuna kitu tumeacha ndani ya Qur'ani. Lakini ilipokuwa sasa ule anayepelekewa ni mtu ambaye kwamba yeye ana kinai, ni mtu kwamba yeye huangalia nini? Haki. Falamma jaa Sulaimana, ile zawadi ilipomfikia Suleimani, sikiza sasa, qala tumidunani, mwanihonga? Kwani mimi nataka mali? Kwani mimi nataka nini? Fama atani Allahu khair, hili lilopewa na Mwenyezi Mungu mimi ni bora kushinda hayo mnaonipa nyinyi. Angalia, mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun, mko na kibri nyinyi, mnagogi. Irji ilayhim, baregeshe, taki zawadi zao. Lazima mimi nitakalo ni hili na liwe hili, huyu ashtakiwe ashtakiwe, hakuna hili hakuna hili, amefanya kosa lazima ahukumiwe. Irji ilayhim. Ehe, tafanya nini? Falanatiyannahum bijunudin, tutawajia na jeshi la qibala lahum biha, hawawezi kupambana nalo. Kama lile jeshi alolituma Salahuddin akamwambia nitakutumia jeshi, mwanzo laanza kwako na mwisho liko kwangu. Yani jeshi lishafika kwako na bado kwangu halijamaliza kutoka. Subhanallah, ilikuwa ni jeshi la Mu'tasim billah, ile Mu'tasim billah. La, nitakutumia jeshi awwaluhu min indik wa akhiruhu min indi, laanza kwako huko. Yani jeshi limefika kwako na kwangu halija, askari hawajamaliza kutoka. Hey, fanya matezo. Jeshi gani hilo?
Utaweza kupambana nalo? Na wakati ono hakuna mambo utatuma Mirza sijui nini sijui nini, panga kwa panga. Maana sasa kuwa na wanajeshi milioni watatumia kikombora kimoja tu, avutao pumzi endao, si hatari? Tatumiwa corona tu. Siku hizi hakuna haja hata ya silaha, corona tu, pigwe nao sindano mtu mmoja, hanenda kasambaze basi. Hebu tuelezee, wala nukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun, tutawatoa wanyonge wasitambue. Si hataki kuja hataki kukubali kuingia chini ya serikali yetu. Sasa Nabii Allah Suleimani hapa sasa akataka kuonesha ufalume wake. Manake mimi nishapeleka amri kama hii, nina hakika lazima watafanya nini? Watakuja. Sababu mimi namjua yule mwanamke. Yule mwanamke ni nani? Clever, ana akili sana. Sasa Nabii Allah Suleiman alipoetewa habari, haya bwana, mwanamke ametoka uyao, ameamua, amewaambia jamaa zake, na jamaa akamwambia ikiwa ni hivyo afadhali twendeni. Sasa Nabii Allah Suleiman anasema ya ayuhal qala ya ayuhal mala'u ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin. Manake ule yao kusilimu tu, hana budi uyao na atasilimu. Sasa nani ataniletea stage yake? Takale stage ije hapa. Qala ifritu min aljinni, kuna kijini kimoya chikanena, ana atika bihi qabla an takuma min maqamik, mimi nitakuletea hujasimama kwenye kiti chako, hujatia dua hapo wewe, utaiona hii hapa. Suleiman akaona inkuchelewa. Angalia watu walivyokuwa saa robo ya kuinuka, kuinuka kuchelewa. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, huyo alikuwa Mwenyezi Mungu amempa ismullah al-azam, ajua jina la Mungu aweza kufanya nalo lolote. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, huyu apepesa, yani ile jito kuja juu mpaka kuja chini, kitu kishawekwa hapo. Na ile kumwambia nitakuletea ndo ashakwenda, mimi ya kukuletea huyapepesa ndo ashakwenda, ndo ashamletea. Nabii Allah Suleiman anasema falamma, Mwenyezi Mungu atuelezea hapa sasa, atuambia falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Aya hii ni watu wengi wamependa kuiandika, lakini waandika hii tu hawajui maana yake. Hadha min fadli rabbi, fadhila hii ya Mola alokupa, fadhila yake, lengo lake, madhumuni, makusudiwa ni nini? Asema liyabluwani aashkura makfur, nitamshukuru kwa hichi alonipa, au nitajigamba, au nitajitamba, au nitakuwa na kibri, au nitajiona, ama kufur. Subhanallah. Fadhila yoyote atakayekukupa Mwenyezi Mungu ujue amekupa ni moja katika mawili, ni mtihani. Ima utamshukuru utekeleze litakiwalo kwa leo uliopewa, au utamkufuru utekeleze lisotakiwa katika kile uliopewa. Waman shakara, na kaida ni hini, waman shakara fa innama yashkuru li nafsi. Ukimshukuru Mungu humshukuru kwamba Mungu umemshukuru yeye, umejishukuria wewe, wajishukuria wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndo wafaidika na huko kumshukuru Mungu. Waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. Sasa Nabii Allah Suleiman ameiona stage yake hii hapa, nataka kumtest yule mwanamke mwerevu, hodari, ana akili. Pengine kitu chako wewe mwenyewe usingeweza kubadilishiwa. Hii kama kofia yangu, salama. Kumbe ayua anayo kofia kama hii. Lakini mwingine ombe sijaliwa kuvaa kofia hata kama hii, hata kama hii. Okay. Hili njitu alijifahamu yeye mwenyewe. Sasa Nabii Allah Suleiman akatumia technical sasa, akasema qala nakiru laha, mbadilishieni, change, kuwe na mabadiliko. Arshaha, hichi kiti chake. Nandhur atahtadi am takuna min alladhina la yahtadun, mwangalia atatambua au ni wale asiyotambua lolote. Yani shati, hata shati ukimbadilishia kimbena kinyume, kuna watu hawafahamu. Si kuna vijana Mpaka wamekuwa wakubwa, yeye kiatu cha kulia uvaa kushoto, hata ukamwekea sawa sawa, yeye lazima guu huku atie huku, guu huku atie huku, ndio tabia. Sasa hawa ni watu, unaona asemaje? Nandhuru atahtadi, ni wale ambao kwamba waelewa mambo. Am takuna min alladhina la yahtadun, kuna watu hawatongoi siku zote. Akivaa shati lazima zifungo, kimoya kiko juu, kimoya chini, ukanda sampuli sampuli, aweza hata kuvaa chupi ya kike, hata mbuye. Ndio maumbile. Angalia hii Qur'ani yatueleza min alladhina la yahtaduna, kwamba kuna watu maumbile yao, lakini kuna watu mashallah akitia yahi, kuna watu hata kwenye giza akitia mguu kwenye kiatu atakwambia hichi si changu, na saizi ni ile ile, lakini vile unavyokaa mguu sivyo. Lakini kuna mtu ametoka hapa mpaka nyumbani, akifika sivyo hivi, ulikuwa wawe halina hisia. Wako hao. Haya, kuna wengine huvaa kimoya huku, kimoya namba 41, kimoya namba 42. Ukamwona mtu tamani mwambie nipe na mimi lift upande mmoja. Tuko falamma jaat qila, ehe, ana atika bi nakiru laha arshaha ay ghayyiru shakla arshiha nandhuru atahtadi am takuna min alladhina yahtadun. Falamma wasalat, ule mwanamke alipofika ule Balqis. Na hili ina pia wametofautiana wanazuoni, je, ni jina moja au ni maina mawili? Wengine wasema ni maina mawili kama Ba'labak, Hadhramaut ni maina mawili, Hadhara na Maut, Ba'la na Bak, na huyu ni Bal na Qis, lakini akapewa Balqis. Balqis asema alipofika huyu katika ile cottage, sio kasri, mnaita cottage, villa. Cottage na villa nini? Ha? Palace. Kasr ni palace. Palace, ha? Palace ni kubwa kushinda cottage. Na villa, villa ndogo. Kwanza nini ndogo? Villa. Kisha kwanza ni cottage. Umekwenda wewe hizo? Siku moja kuna shekhe alitoa kiswa kuelezea peponi. Eleza peponi kuna hivi, kuna jamaa akamuuliza Sheikh, ushakwenda Dubai? Bado. Sasa wewe Dubai uenda? Tueleze. Mwanzo nataka angalia majumba Dubai. La, nafanya nini tu? Mwanzo ni nini? Cottage. Kisha ujibu na wewe waogopa kuulizwa, haujafika afadhali. Umeona Muradi asema mimi sijafika, mwatia Hashim. Cottage, alafu villa, alafu baada ya palace. Basi ndo mwisho. Ndo ushafika. Sasa palace utasema palace ndogo au palace kubwa, sio? Haya. Sasa alipofika kwenye kasri ya Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Suleiman baada ya kumpokea akamuuliza sasa swala kama hili. Falamma jaat qila hakadha arshuki. Na hapa kuna mafundisho makubwa. Usiseme sicho na kuwachawezekana kuwa, na usiseme ndicho na kuwachawezekana kuwa ndio haswa. Usiseme sicho na kumbe ndicho, na usiseme ndicho na kumbe. Sasa ufanye nini? Sema kama sicho, kama ndicho. Huja nini? Hujajicommit. Kama ndicho, hii kama saa yangu. Sasa mimi nimekuibia? Sijakwambia ni yangu. Nimesema kama bwana, hii saa yako naona kama si yangu, lakini ndio yako basi. Mimi nimeona ni yako, alikuwa nikupe mwenyewe. Sijasema si yangu, nimesema kama sio yangu, lakini inawezekana kuwa ndio yangu, kwa sababu Mimi naiona hapo, nikivaa nitaweza kufanya nini? Kujua ndio au. Sasa angalia mwanamke alivyokuwa mrefu, mwerevu, asema na hu mwanamke kad imbaharat mimma ra'at min ajaibi ma tasna'u aljinni, ameshangaa na ametoshea kuona yale mambo anayofanya majini. Na Suleimani aliwaamrisha majini hapo watumie uhodari wake, tena wajua wewe majini sasa. Wewe mafundi wa kisasa wanaweza kubadilisha nyumba mwenyewe ukashtuka, ukaja hii shibu ukaiona, hii ndio shibu hii, ndio shibu. Ile mafeni uzunguka utafikiri helicopter atakuruka, ndio. Ungia baridi na imete kama kibula zamani hapo. Wale waliokuweko hapa miaka 5 wali ukitoa darasa hapa mtu kwambia ustadhi kwa bafuni. Manake tiles zilikuwa zile za choni. Sasa lakini angalia mambo haya. Watu kwambia ustadhi uko makiblateni. Sasa jini aweza kuja kauchange unu msikiti hata ukasahau tena kufumba na kufumbua. Asubuhi ya ule mwenye kufungua majibu akifungua msikiti aseme niko Maka mimi. Umefahamu? Kwa sababu amri imetoka, nakiru laha arshaha, mbadilisheni, chenjieni, chenjieni sasa, cha huku kieke huku, cha huku hapa kulikuwa ni rangi hii, weka rangi. Sasa akaulizwa, falamma jaat qila hakadha arshuki qalat kaannahu hu, kale alivyokuwa hodari yafanana nayo kama ndio gale hodari, ana kuwa hodari katika kujibu kaannahu hu, manake nikiwa sio sijakosea, na ikiwa ndio hujakosea. Kama ndio sauti ya fulani hiyo, kama yeye sio, ndiye aswa huyo. Mara muona mwenyewe upita, wala sio, utaona haya wewe mwenyewe, 100% ndiye huyo. Bwana si wallahi. Tena na wengine sasa wana haraka tu, fanya mpenda mno Mungu, wallahi billahi tallahi ndiye. He, la taratibu wallahi hizo zan. Mara muona mwenyewe kusalimia, wa salamu alaykum ustadh, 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 ustadh nini? Manake sasa hayui hivi. Ustadh, kuna kopi yako? Hakuna kopi yangu, ni original tu mimi sina kopi. Umeona, umeapa na nini na mayamini. Sasa wewe sema kama ule ni Mukhtari ndiye, na hiyo maana yake ako hapa. Okay, Mukhtari ni wewe? Nilisema mimi ndiye au siye? Semaje? Falamma jaat qila hakadha arshuki qalat kaannahu hu wa utina alilmu min qabliha wa kunna muslimin. La ilaha illa Allah. Kisha huyu mwanamke alhamdulillah, kwa neema Mwenyezi Mungu akasilimu, akawa ni Muislamu. Baada ya challenges kuingia katika ile qila dkhuli sarh, akapandisha nguo, wakashafata ansaqiha, akapandisha ile yaliona sijui ni maji kumbe ni moshi, ndio ule ukatolewa. Siku hizi uona kwenye stage au sinema za Kihindi zile utaona watu wimba wako kwenye moshi moshi namna hii, yote ile imetolewa katika surati Suleiman. Wazungu, hakuna wazungu, yako kitambo. Moshi nini, lami iko imetajwa kwenye nini, kwenye suratul lami nyiwi isoma kila Ijumaa. Suratul Kafi iko lami imetajwa mule ndani, atuni ufriqa alaihi, lami hiyo iko kuanzia kitambo hiyo. Lakini wazungu bwana, wazungu bwana wao, sisi huisoma Qur'an, si huipiga nteo Qur'ani, wao hufanya kufanya nini? Wakaifanyia research. Wengine wakasilimu bila kutaka, kwa umbea tu, maanake alikwenda kufanya umbea ndani ya Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu ameijalia ni Qur'ani huongoza, utake usitake itakuongoza. Sasa na huyu mwanamke ilibidi na yeye asilimu, ndio huyo nana alikiitwa nani? Balqisi. Na hakubadilisha aina, alikuwa ni Balqisi kabla hajasilimu, akabaki ni Balqisi baada ya kusilimu. Naam.
Tumemaliza kisa cha Balqis. Nafikiri sasa umemjua Balqis ni nani. Haya.